Mimi nakwambia ukweli brother, walioleta Kebaso pale waliletwa na wapinzani kwa misingi ya kisiasa. That's all.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are the favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza endapo tutakuwa tuna post chochote kwenye mitandao yetu, utakuwa na uwezo ile ya kutizama. Kwa sasa niko maeneo fulani hapa ya Changamwe, bunge la mwananchi la Changamwe, na nimeweza kupatana na the speaker wa bunge hili la Changamwe. Tunataka tuongee naye maneno mawili matatu tu, jinsi mstakabali wa nchi jinsi ulivyo kwenye hizi kaunti mbili. Sasa tunataka tuongelee kaunti mbili ambazo ziko kwenye hii Coast Region. Kaunti ya kwanza ni ile Kwale. Kama navyojua speaker anatoka maeneo ya Kwale, anajua mengi kuhusu Kwale. Alafu tutaongea tu kidogo kuhusu ili swala ambalo limeleta gumzo sana mtaani. Jana kumetokea maandamano pale town, pale kwenye Mombasa Stadium. Vijana majenzi waliweza kujitokeza na kuweza kuandamana kuhusu ujenzi wa Mombasa Stadium. Nataka tuongele tu mambo mawili matatu tu kuhusu hayo mambo. Yes, hujambo brother?
Naam, nashukuru sana.
Yes.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu sababu kwa pumzi ya hai ambayo ametukirimia bure. Kwa majina naitwa James Maingi Kimondio aka Hadui wa Kabila na Ufisadi.
Yes.
Nikiwa mteuliwa wa spika la bunge la Changamwe, bunge la mwananchi, ambapo hapo tunazungumzia masuala ya mazima ya nchi na kwenye makaunti ambapo ni magatuzi 47. Mara nyingi huwa tunatoa elimu na kuelimishana na kufahamiana na kujulishana kile kinachojiri katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Nimetoka ama nimezaliwa Kwale County, Msambweni sub county, Ramis Ward, Mivumoni location, kijiji kinaitwa Mavombe Esho.
Yes.
Hapo niko nyumbani Kwale, Kwale ndiyo nyumbani kabisa. Kwa hivyo masuala ya Kwale na yafahamu kwa kipana zaidi.
Kabisa.
Gavana akiwa ni Mustahaka Fatuma Achani, huyo ndiye gavana wa Kwale. Mbunge wangu akiwa ni rafiki yangu Mheshimiwa Faisal Abdalla Bader, jembe la kazi lile, wasema ni jembe la kazi lile. Alafu MCA wangu, MCA ni wa jinsia ya kike, ni Mheshimiwa Hanifa Abadi Mwajirani. Vile vile pia ni mchapaji kazi.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Nimekuona unatoka maeneo ya Kwale na pia nikaona wacha tupige gumzo kiasi na utuelezee labda mstakabali wa Kwale kwa sasa hivi. Kwale utendakazi uko vipi kulingana na gavana ulioko kwa sasa, aliyoko kwa sasa?
Kwanza nilikuwa nataka nizungumzie kwa kifasihi sana na nisitake ninukuliwe kimakosa kama ambaye namdefend gavana Fatuma Achani. Fatuma Achani kufikia sasa ameprove up to a best performing governor. Na kuna tuhuma, kuna maneno yametoka pale Kwale ambapo yule brother mwingine anaitwa Morara Kebaso, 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 huwa anatembea kila magatuzi na kuangalia zile miradi ambazo zimelala na kuzianika katika media.
Yeah. Morara Kebaso, yeah.
Lakini hapa Kwale naona pengine alikuwa misguided, kwa sababu tukiangalia katika miaka hii 2.5 ya gavana Fatuma Achani, mimi naweza sema kwamba hakuna mradi wote ambapo umekwama kama ilivyokuwa inazungumziwa na Kebaso, na kama kuna mradi pengine umekwama, ipo sababu. Na leo nataka tu kidogo kwa ufahamu wangu, manake nimechimba zaidi. Kebaso alikuja almost 3 days 4 days, but nikachukulia sana kwa makini kutaka kujua kama Kebaso alikuwa na ukweli ama alikuwa ni siasa tu. But nimebaini kwamba bila uoga kwamba Kwale County ni one of the richest county kama sikosei. Tuna hoteli ambayo ni ya kuvutia watalii na kuna mabeaches za kuvutia watalii na miundo misingi ya pale Kwale kufikia sasa inaendelea vizuri. So Kwale is a growing county as I speak now.
Kebaso alizungumzia kuhusu masuala ya White House pale, nyumba za bei nafuu ambazo zinapiganiwa kampeni na Rais Daktari William Samoei Ruto. White House iko pale Diani Ukunda. Hapo county government Mama Fatuma Achani haimuhusu. Haimuhusu ndewe wala sikio. Hiyo ni mradi wa national government. Mama Fatuma Achani yeye ni kama tu mwenye shamba, kwa sababu yeye ndiye bosi wa pale county ya Kwale. Na Diani White House iko Kwale County. Sasa masuala ya pesa ya kujenga ile nyumba si Mama Fatuma Achani anatoa, hiyo inatoka national government. Kwa hivyo hapo namtoa nje Mama Fatuma Achani kwa hiyo mambo ya White House. Tukija Kombani Market. Kombani Market iliangaziwa na Kebaso vizuri sana. But who was in power that time? Alikuwa ni waziri sasa hivi Mheshimiwa Salim Mvurya. Wajua unapokuwa governor, deputy wako, wewe kazi yako ni kumassign duties na kumwambia kafanye hili. Usipompa kazi, basi wewe governor utafanya kazi. Ni kama vile president. President ana mwenye kila kitu, ndio mwenye pesa ya maendeleo, mifuko yote ya maendeleo ndio uko nayo. Deputy president yeye ni kuwa assigned na kumpatia pengine advice. Sasa katika wakati wa utawala wa Mvurya, mama alikuwa, sasa hivi ambaye ndiye gavana, Mama Fatuma Achani alikuwa ni deputy governor. Sasa mradi wa Kombani ulianzishwa na Mvurya. Na kusema ule kweli, mradi wa pale Kombani, ile market, ilikuwa ni soko kubwa lile, ilikuwa linajengwa pale Kombani. Kombani ni junction ya kwenda Kwale na kwenda toward Ukunda na kwenda mpaka Lungalunga. Iko pale after umetoka ferry, umetoka pale Tiwi wa unafika Kombani. Sasa basi ile soko pale, in fact hata ilianza kazi. But I don't know what happened. Yule contractor akaleta issues. Hata as I speak now, kesi ipo kotini. Kesi iko kotini na mahakama ikasimamisha chochote kisiendelee katika ile soko. Basi soko ilipofungwa na mahakama, si pamebaki hakuna walinzi. In fact, county government ilikuwa ameweka walinzi wa ile soko kwa sababu ilikuwa ni already market, ilikuwa ishaanza kick off. Sasa mahakama ilipositisha kwamba ule mradi, ile soko isimamishwe na pasiendelee chochote pale, basi county government, they had to withdraw their securities there. Na those who had rented there, they had to withdraw whatever they had begun to start, they had begun. And what happened is that palipowachwa empty, goons walitake advantage, wakaenda wakang'oa milango, wakafanya vituko. Unajua, mahali ambapo hapana mtu, hata lile jumba zuri lako ukiliacha kama halitakuwa na mtu wa kusurvey, definitely utakuja kuta waizi waliingia wakavunja vunja vitu, wakachukua vitu, ama pia pakamea manyasi, pakawa jumba la manyoka na uchafu wote pale. So katika Kombani Market, mimi sitaki nilaumu Fatuma Achani pale, hata asilaumiwe. In fact, mradi mkubwa zaidi ambao tunajivunia sasa, ambao mimi nilikuwa nimetoka Shimbals. Mimi nilikuwa ni mkulima. Tunapanda mahindi, tunapanda miembe, tunavuna machungwa, matunda. Kuna mtambo wa plant factory ya kuprocess hizo juices za aina za maembe, ni machungwa, any types of juices. Tuna bahati umetengenezwa pale Shimbals Center. Na yule contractor alipoanza processing hiyo project, alianza na kasi sana. But all of a sudden, ukaanza kuja slow kwa slow. Do you know why? Mtambo hutengenezwi na shilingi 2. Mtambo kama ule, serious factory kama ile, it needs a lot of millions of shillings. Pesa ya county kwanza zinakuja in phases. Inakuja financial year, tulikuwa na 2022 financial year to 2023 financial year. The budget ni hapo ikaanza. Tukaja 2024, tuelekea 2025. So ule mtambo pale unatengenezwa in phases kulingana na uzito wa pesa. So if there is no money, what do you expect to be done in that factory? Hakuna. What is there, itacease, itasimamishwa kumaliziwa. That's why county government wana expect pesa zimwagwe pale kwa Kwa ajili ya yule mradi umalizike, na ukimalizika basi itakuwa ni afueni kwetu sisi ambao ni wa tunategemea kilimo. So hapo Kebaso, okay, kivyake alifanya kazi mzuri, lakini waliokuwa wamemleta Kwale walimleta kimsingi ya siasa. Tusidanganywe na mtu. Mimi nakwambia ukweli brother, walioleta Kebaso pale waliletwa na wapinzani kwa misingi ya kisiasa, that's all. Lakini si kwa sababu ya kusaidia Wakwale, because mimi I believe the opposition, wale walikuwa wanapinga Mama Fatuma Achani, kama walikuwa na idea nzuri ya kuendeleza Kwale, then it is their right time kuleta hiyo idea tu serikali ya Kwale watusaidie, kuliko kutoa malalamisho na waleti suluhu, kwa sababu Kwale, my friend, ni yetu sote. But hizi allegation, what I can attest and justify ni kwamba nyingi ni za uongo. In fact, Kebaso alikuja Kwale kweli, lakini wale waliokuwa waandalizi wake ama wenyeji wake hawakumguide vizuri ili tuone makosa ya Fatuma Achani yako wapi. Lakini kusema ule ukweli, Gavana Fatuma Achani, sisemi hivi kwa vile namuunga mkono, hapana. Mimi nazungumza nikiwa mwana Kwale, nazungumza nikiwa mwana Kenya. No one is perfect, but we try to be perfect. Yeye ni binadamu na ana mapungufu yake kama wanadamu, lakini palipo na ukweli tuusemeni. Fatuma Achani kwa maendeleo ya Kwale County, I'm telling you for free, amejaribu sana. Kwanza nataka Wakenya waelewe, county governments, counties hazina pesa. Pesa za kutotarajia zitoke kwa serikali kuu. Hela zinakuja na matatizo, hela zinakuja kwa utaratibu ambao haujaionekana, slow kwa slow. Ndio maana miradi mingi imekwama, hata wafanyikazi wanalipwa kwa kucheleweshwa almost 3 months, 4 months, 2 months hivi. Ni kwa sababu counties hazina pesa, na si lawama za magavana, ni lawama ya serikali kuu. Lakini one thing I have understood is that kuwa affiliated kwa chama ama kwa mtu fulani huwa ina cost sana. Magavana wengi wa UDA wanakufa kisoja. I'm telling you for free. Ma MPs wengi wa UDA wanakufa kisoja. Do you know why? They will not complain kwa hizi delay za pesa, kwa sababu bosi wao wa UDA ni President William Samoei Ruto. Hawezi wakawa na ile outcry. Si kama tuelewana, brother?
Tuelewa.
So unakuta kwamba wanaumia, lakini wasemi. I am telling you, hata katika mabunge, sub counties, hakuna pesa za development, zinakuja kidogo kidogo, si kama vile kitambo ilikuwa ikiingia ni 5 billion kwa county government ama 10 million zinakuja, kazi inafanyika. Sasa hivi ni uongo mtupu, serikali haina pesa, ndio maana unaona miradi mingi imelala. So tunapooneshea vidole hawa viongozi pia na sisi pia tujaribu ni kuchimba ukweli, tujue ukweli uko wapi, si siasa tu saa zote. There's time for everything.
Na tuliweza kuona pale jumba ambalo gavana anastahili kuishi, na pia tukaona kama ofisi pia imecheleweshwa, imekaa miaka, bali imekaa miaka na vile iliweza kutengewa karibia milioni 118 jinsi alivyosema Kebaso. Je, unaona labda tatizo iko wapi?
Kwanza hapo hiyo halimuhusu Achani, hiyo ni Waziri Mvurya ndiye alikuwa anatengeneza hiyo jikasri. Alafu pia nataka pia hapa mimi nikosoe wenye bajeti ya kutengeneza haya manyumba ya magovernors. Kwa nini waidhinishe gavana hajenge jijumba jikubwa ka sivyo hapo ndio ni kwa King Mswati ama sivyo ni kwa King mfalme wa Uingereza? Surely jijumba ya 118 million shillings, that's a lot of money. In fact hiyo nyumba ya governor, kama ni mimi wakati ule, Ile ingekuwa ikatwe almost 40 million zatosha kujengea gavana nyumba ya kuishi, kwani ataka aishi kasi ambavyo ni bullet proof ama ni anti missile proof. Mimi kidogo hapa nimeona hapo kuna makosa kusema ule ukweli. Jumba hilo limejengwa halikuisha. Sasa Achani atafanyia watu maendeleo ama ataenda kujenga hiyo nyumba? Sasa manifesto ya Achani si mambo na makashiri, ni mambo ya kujua watoto watasoma vipi kupitia ule mfuko wa basari. Kulikuwa 400 million, sasa amepeleka ni 500 million. Kuna full scholarship watoto wanasoma. Ataka kujua masipitali atapata vipi madawa, ataka kujua ECDs zitajengwa vipi, yu ataka kujua barabara zitalimwa vipi, ama atajenga majumba ambalo aleti faida. That's why mimi kidogo hapa nampatia, kwa kweli nampatia congratulations kubwa. Alipoingia katika uongozi hakushughulika na hilo jijumba kabisa. Kama angekuwa ni gavana mwingine angeanza kumalizia hilo jijumba ambapo alileti chochote katika serikali ya kaunti. Kwa hiyo mimi nakwambia, nampatia ongera eko. Fatuma Achani yuko bright, usidanganywe na mtu. Yule mama yuko sawa, ni matter of time tumpatie wakati na pesa ziflow kutoka kwa serikali kuu ziingie hapo Kwale County uone. Usidanganywe na mtu. Nenda kule sehemu za Kinango, driest area katika Kwale County, hiyo ndio sehemu kame, lakini nenda uone maji amefanya miradi mikubwa mikubwa ya maji kule. Kuna Mwache, kuna juzi uliona Mwangulu wamewekewa bonge bonge la damu la maji mengi kabisa. Sasa hivi wanaweza panda sukuma, wanaweza panda tomato, wanaweza fanya kilimo ya irrigation. Bosi, nakwambia ukweli, sikufichi. Mimi sikumunga Fatuma Achani during campaign time before election, but alipopata uongozi niliangalia utendaji kazi wake ukanigusa. Fatuma Achani mimi simshabikii bure, namshabikia ni kwa sababu naona kazi anayofanya. I am telling you brother. Na one time ni watu wa media, nataka pia tuchukue muda twende Kwale County nikuonyeshe mradi baada ya mwingine ule ambao Fatuma Achani ameifanya. Ukisikia hospitali hazina madawa, si Kwale County peke yake, ni kaunti zote. Ni kwa sababu serikali kuu haijapump pesa katika magatuzi. Iya, au, mfano mzuri ulio hai, Kwale County ina stadium kubwa sana as I speak now, ambayo inaweza ikabeba takriban watu 10,000. Kumradhi, 10,000. Do you know why? Ni kwa sababu serikali ilicooperate 100% na county government ya Kwale. Uwanja ukajengwa vizuri sana kwa haraka, kila kitu kwa smart. Nenda sahii utafika uko Nyayo Stadium. Ni kwa sababu gani? Pesa zilikuwepo. So pesa ndio ije katika mashinani, pesa ije kwa county government, ije utaona. Na nimekwambia mfano mzuri ni huo uwanja wa pale Kwale Stadium. Pesa zilipatikana kwa wakati unaofaa na kazi ilifanywa na ikafanyika. Mashujaa Day ikafanyika pale, ilikuwa Mashujaa Day ile ikafanyika pale uwanja wa Kwale. Saa hii ligi hata ligi inaweza kucheza ligi ya kimataifa inaweza chezewa pale katika uwanja wa Kwale Stadium. Katika historia pale hapa naweza kuambia hapa ndani ya Coast Region. Coast Region. Nafikiri hiyo Kwale Stadium is the best as I speak now, is the best. Sasa unaona kwa sababu pesa zilikuwepo. So mama Fatuma Achani, mimi sitaki nimuoke, nimweke, nimtoe makosa. Ni pesa hakuna. Pesa ziletwe muone Fatuma akifanya kazi. Na nakwambia pesa zikija, hata ule mradi kwa pale Shimba Center, ule mradi mkubwa wa matunda, my friend, nakwambia pesa zikaingia inavyotakana, by next year watu wa Shimba Hills watakuwa wana process matunda pale. I am telling you, Shimba Hills will be not the same again as it is.
Yes.
I'm telling you for free. So generally, yesterday, I think yesterday I saw a message that those people, students in university, those sponsored by the county government, they were told to go and collect their checks. Okay, on Saturday, those sponsored students Of national school by county government. On Saturday, they will be assembling to the ward, according to their ward levels, yeah, to their level, admin level, to the admin ward levels offices. Students that have been told to go with their parents, or rather their guardians, to go and see the way they have performed academically. And I think from there, the process of how they will get the checks, their checks will now commence. So, brother, I'm telling you, kaunti ya Kwale ni siasa. Hawa wapinzani tu ndio wataka tu kuchafua jina la Kwale, lakini hawataweza. Hawataweza.
Tukimalizia sasa, tuvuke toke Kwale tuje labda kwa hii kaunti ya 001 Mombasa County. Umeongelea mambo na uwanja, tumeona kuwa Kwale walianzisha uwanja tu juzi na uwanja ukaweza kuisha pale, na tumeona Mombasa Stadium yenye iko hapa Mombasa ilianzishwa on 2018 jinsi wanavyosema, hadi wa leo uwanja haujawahi enda popote, uwanja haujaisha. Labda shida inaweza kuwa iko wapi? Je, labda Mombasa nini, viongozi wa Mombasa hawajali mambo na mpira ama ni nini labda haswa?
Swala nzima la Mombasa, uwanja wa Mombasa uko na siasa mingi sana. Si huu uko hapa, huu hapa Aga Khan. Hapa county, huu hapa county hapa, manispaa ule. Ule uwanja ulianza wakati wa Joho. Wakati wa Joho ukasemekana ule mwenye shamba pakawa na shida shida, kukawa na sitofahamu za mumiliki mwenye hilo shamba. Pakaja bla, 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 upuzi, upuzi. Ndio maana umeona jana watu vijana wanaandamana. Ni kwa sababu wanaandamana wakisikia Kwale County yao ni ya juzi imeanzishwa, imefanywa na imeshaisha. Wana ile gere kwamba county government ya Kwale inaongozwa na madam na mwanamke na ina stadium kubwa kuliko hiyo ambayo imeongozwa na wanaume wawili, iko na Joho, ilikuwa na Joho, iko na Abdulswamad. Lakini mimi siwezi nikayanyoshea kidole Abdulswamad, hapana. Kwa sababu Abdulswamad alipata ni mradi unaendelea. Ni mradi alipata kuwa umeanzishwa na aliyekuwepo Joho. Cha msingi, na alafu isitoshe, huu uwanja nafikiria Ruto aliuzungumzia, akasema sijui ilikuwa in 3 months to come, 6 months to come, sijui Kitale Stadium will be complete. In 6 months to come, sijui Nakuru Stadium will be complete. In see what even Mombasa was mentioned by Ruto. By then he was deputy president. I can recall very well. My upstairs are working very good. So, kiwanja stadium hii siwezi wekea lawama Abdulswamad at all, at all. Abdulswamad alipata, yeye alikuwa ni mbunge wa Mvita by then, na alipata stadium. Mara ya mwisho aliyezungumzia stadium hiyo alikuwa ni huyu Ruto, akisema kwamba hii uwanja ungekuwa umeisha, lakini umeingia maneno maneno mengi ya mambo na title deed ya mwenye shamba. So they were working on that issue of that title deed. So up to date, I don't know what is not happening because hatujaambiwa kwamba title deed ilipatikana ama kuliendaje. What is there ni mavyuma vyuma viliwekwa pale. Nilienda pale nikaona wameweka majitingatinga makubwa makubwa. In fact, ile ground vile ilikuwa yatengenezwa, ilikuwa imetengenezwa in a perfect way, but saa hii si imekaa. So ni Abdulswamad sasa, kwa vile yeye ndiye boss wa hapa Mombasa sasa, speak now, aingilie kati, ajue kwamba ni nini, title deed imepatikana ama hakuna. Ama je, mwenye shamba anataka aongezwe hela, aongezwe, kama ni kuongezwa, stadium itengenezwe. Ikitengenezwa basi itaingizia pesa county government ya Mombasa, kwa sababu ni rasilimali ya Mombasa County. So hii ni vitu ambavyo vinaweza vikasuluhishwa. Kama ilikuwa ni ya national government, basi approach government ya Kenya ile mamlakani ya Ruto, waone ile pesa alikuwa anasema in 6 months to come stadium itakuwa iko ready, basi Mombasa ilikuwa iko ndani, wajue hiyo iliendaje. Na watu wa Mombasa walikuwa na right kuandamana kwa sababu they were exercising their democratical right. So nafikiri kilio cha wale vijana, kusema ule kweli, Kimesikika jana, that's why uliona Abdulswamad aliintervene kwa haraka na akasema, uzuri alisema kwamba suluhu itapatikana. So we are expecting that his response itakuwa positive na kiwanja kitakuwa tayari. Basi kama atakuwa anataka kufanya benchmarking, aende hapa kwa jirani yake kwa Mama Fatuma Achani gavana, aone walitumia mbinu gani wakatengeneza uwanja kwa haraka haraka tu basi.
Kabisa.
Asione haya kwenda kufanya benchmarking Kwale, aende stadium tunayo nzuri. All in all, kama kuna club kubwa za hapa Mombasa zinataka kupiga soka ya kisawasawa, uwanja uko pale Kwale County, waende wapige ngoma safi. Yaani brother, ukiingia pale utafikiria uko Etihad. Etihad unajua ni timu gani Etihad? Manchester City kule. Club kubwa ile. Mimi kwanza ni shabiki sugu wa Manchester City. Sasa kama wanataka uwanja kucheza boli, waende pale Kwale boss, waende wajionee Etihad Stadium.
Kabisa kabisa kabisa.
Iko ndani ya Kwale County pale.
Hey, mazee, Kimondio tu wewe tumekujua muda mrefu sana. Wewe ulikuwa ni mtu wa UDA na ukaweza kuihama hicho chama cha UDM na ukaweza kufuata chama cha Kalonzo Musyoka. Je, na tumeona wewe ni mtu watu huwa wanasema ni chawa, kwa sababu wewe unamsupport sana Fatuma Achani, gavana wa Kwale. Je, huu mwaka wa 2027 na tumeona pia marafiki zako ni wa UDA, utakuwa vipi labda kwenye mashindano ya 2027?
Mimi ni kweli nilikuwa UDA, but nilihama UDA na I cannot apologize for that. Wajua ukiwa na miaka 40 unatakana uwe una reason vizuri na usibebewe akili na mtu. I have my personal stand. I am a politician by the way. 2013 nilisimama na Agano Party Ramiswo nikiwa the youngest politician, the poorest, sikuwa na hela, but nilisimama na nimekuwa kweli kwa UDA. Mimi nimekuwa nikisupport Kalonzo Musyoka tangia 2007. 2007 ndio nilipiga kura yangu ya kwanza na nilipigia Kalonzo Musyoka. Wakati ilikuwa siingia kwa siasa. Na nimekuwa na Kalonzo Musyoka mpaka 2017. But nilitoka kwa Kalonzo Musyoka kwa sababu Raila Amolo Odinga alimdhalalisha Kalonzo Musyoka kumfanyia interview ili awe deputy wake. Hapo ndio nilikasirika sana. Nikajiuliza 2013 kumfanyia interview, 2017 kumfanyia interview, 2022 anamfanyia interview. Ndio nilitoka na hasira. Mimi ni mwanadamu, nina hisia na feelings. Nikaenda kwa UDA.
Ndio.
UDA walikuwa na manifesto nzuri sana, lakini all of a sudden ile manifesto ilikuwa ni stories za Bumwasi. That's why nimetoka UDA na Kalonzo akatangaza kwamba anaenda kusimama president. Sasa niko nyumbani na simsupport Kalonzo Musyoka kwa sababu ya ukabila, na msupport kwa sababu najua mimi ni kiongozi. Pengine umeuliza nina viongozi ambao nawashabikia na wako UDA itakuwaje? Boss, hii nakwambia for free. Mimi hata 2022 niliunga Ruto president, gavana nikaunga ODM walikuwa na Boga Safi, mbunge nikaunga Faisal UDA. Hivyo hivyo 2027 Mungu akituweka hai, nitamuunga President Kalonzo Musyoka wa Wiper, nitamuunga gavana Fatuma Achani, hata kama atakuwa UDA na chama gani, hiyo mimi siangalia chama, nitamuunga yeye kwa manifesto yake na kazi anayofanya. Na Faisal mbunge wa Msambweni is my friend, is my brother. Na yeye ni Simba jembe la kazi pale Msambweni sub county. Yule ni automatic namuunga mkono, hata akaenda na chama gani, yule namuunga mkono. Lakini hapo kwenye president hapo wataniuia radhi. Hiyo that's my stand. And I cannot talk more about that. And that's my stand. Na hata hakuna mtu ananitoa na hiyo stand yangu. Namuunga Fatuma Achani gavana, namuunga Faisal Abdalla Bader kama mbunge wa Msambweni, namuunga Kalonzo Musyoka kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa uwezo wa Mungu najua Kalonzo atakuwa president, na najua mbunge anafanya kazi na president yeyote yule. So hiyo haina mjadala. Thank you, thank you very much. Naitwa Kimondio aka Adui Ukabila na Ufisadi.
Kabisa kabisa. Sawa.
Sasa ni mimi.
Wewe utasimama, simama.
Mimi nasimama.
Wewe simama tu uongelee.
Oi, si uchukue hizi vitu huko. Umebofya hapo?